Na sisi hapa tunawauliza wenzetu ambao wenyewe wamesajili mshambuliaji ambaye walimtambulisha usiku wa manane kama wanaiba sukari ya magendo. Yule mshambuliaji wao mbona hajafunga mpaka leo? Au bado anatafuta attachment na mashabiki? Maana tuliona makala nyingi kwamba anatafuta attachment ya shabiki, si kitu gani? Attachment ya mashabiki na mshambuliaji ni kufunga tu, tuache maneno maneno ya nani ya porojo. Attachment ya mashabiki na mshambuliaji ni goli tu. Hii leo mashabiki wa Simba wanampenda Fredi kwa sababu amefunga goli. Mashabiki wa Simba wanampenda Pa Omar Jobe kwa sababu amefunga goli, sio kwa sababu amekaa jukwaani na mashabiki. Hakunaga mpira wa hivi. Lakini tunayo furaha kubwa kumuona Pa Omar Jobe magoli mengi amefunga hii leo. Tunayo furaha kubwa kumuona Fredi Michael Funga Funga amefunga hii leo. Hawa washambuliaji wetu wawili watu walishtuka kweli kweli kuja kwao kwa sababu wengi walikuwa hawafahamu, lakini kazi wameiona na kazi wamefanya. Na sisi hapa tunawauliza wenzetu ambao wenyewe wamesajili mshambuliaji ambaye walimtambulisha usiku wa manane kama wanaiba sukari ya magendo. Yule mshambuliaji wao mbona hajafunga mpaka leo? Au bado anatafuta attachment na mashabiki? Maana tuliona makala nyingi kwamba anatafuta attachment ya shabiki, si kitu gani? Attachment ya mashabiki na mshambuliaji ni kufunga tu, tuache maneno maneno ya nani ya porojo. Attachment ya mashabiki na mshambuliaji ni goli tu. Hii leo mashabiki wa Simba wanampenda Fredi kwa sababu amefunga goli. Mashabiki wa Simba wanampenda Pa Omar Jobe kwa sababu amefunga goli, sio kwa sababu amekaa jukwaani na mashabiki. Hakunaga mpira wa hivyo. Abdulrazak, waambie watu mchezaji anapendwa kwa kufanya kazi uwanjani, sio oh, amewekwa majukwani atapendwa na mashabiki pepe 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 pepe, maneno mengi. Tumeona kazi kubwa imefanyika hii leo. Simba Sports Club tunaondoka na alama 3. Safari kuelekea Mwanza kwenda kwenye mechi nyingine ngumu vibaya vibaya.
Hapo sasa, hapo kwa Azam hapo tuongee kidogo, kwa sababu wakati Simba inapita katika wakati mgumu, mechi yenu ilikuwa inafuata ilikuwa ya Azam ikasogezwa mbele. Wako hata mashabiki wa Simba walisema bora isogezwe mbele kwa sababu waliona kama hamko tayari kucheza na Azam kwa wakati ule. Lakini kwa moto huu wa leo, salamu zipi?
Tuko tayari. Na hata kipindi hicho Simba tulikuwa, najua Simba kwenye nyakati ambazo haumtegemei ndio nyakati ambazo anakuja kukusurprise kweli kweli. Wewe ichunguze Simba kwenye nyakati ambazo unamwona kama anasuasua hivi mnyama. Mimi nakwambia Abdulrazak, tungecheza na Azam nyakati hizo ambapo mchezo ulisogezwa mbele, tulikuwa tunamfanya vibaya mno Azam FC. Lakini yote kwa yote muda sasa umefika. Sisi ni people, tumekutana. Sasa tumekutana na Azam FC tarehe 9 pale CCM Kirumba. Of course lazima tutoe heshima kwa Azam. Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu. Wana timu nzuri na wenyewe wana points nyingi, lakini kama haitoshi wamefanya usajili katika dirisha dogo la usajili, wana timu nzuri sana kusema kweli. Mechi dhidi ya wao itakuwa ni mechi ngumu, itakuwa ni mechi nzuri, lakini focus yetu Simba ni kupata ushindi. Kupata ushindi kwa nini? Mechi kama hizi ndizo zina determine userious wa timu yako. Unaposhinda mechi kama hii dhidi ya mpinzani wako wa karibu, ndipo ambapo unatengeneza mazingira mazuri ya kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Ukiangalia msimamo, Azam ametupita pointi. Sasa ili uende ukafikie kilele, manake lazima huyu ambaye amekupita pointi umfunge na yeye. Tarehe 9 CCM Kirumba, moto tawaka vibaya mno.
Azam wanaona sasa hivi wao wana timu kubwa na usajili mkubwa zaidi na wana hiyo jeuri.
Azam miaka yote huwa wanaonaga hivyo hivyo tu. Ni vema ukaliweka hilo kwenye hansard yako. Yaani miaka yote Azam anasajili vizuri, miaka yote Azam anakuanga na timu nzuri, miaka yote Azam anakuanga na kikosi. Miaka yao yote na miaka yao yote wanafuataga hichi hichi ambacho wanakipataga miaka yote. Kwa hiyo hilo wala halitusumbui Simba Sports Club. Ni mechi ngumu, tunasema hivyo kwa kinywa kipana, lakini hii ni Simba ya kitu. Lazima utambue hii ni Simba ya benchi ka Abdulrazak. Lazima utambue hii ni Simba Ya Fred Michael Funga Funga. Lazima utambue hii ni Simba ya Pa Omar Jobe, hii ni Simba ya Babacar Sarr. Umemwona hiyo mashine katikati pale?
Hatari, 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 hatari mzee.
Ananikumbusha Ibrahim Maestro wakati anacheza boli nyakati, alikuwa anachukua anaachia, akai na mali, yani yeye kama bahari. Mchezaji utakiwa kuwa kama mtungi, unaweka maji mpaka anatuama. Mchezaji unachukua mahali unaachia, ndio Babacar Sarr. Yani leo ametukosha vibaya mno. Sasa unakwenda kucheza na Azam FC, una Babacar Sarr. Can you imagine?
Wamekwisha.
Shughuli yao imeishia hapa, anasemaga mzee wa Jambia.
Sasa mara baada ya kula kichapo cha goli 4-0, CEO wa Tabora United kwa maana Thabiti Kandoro kapata nafasi ya kuzungumza, lakini akiomba radhi hasa kwa mashabiki wa timu hiyo.
Kwanza mimi ningependa kusema kitu kimoja, niwaombe radhi wana Tabora wote, niwaombe radhi wapenda mpira. Huu sio mpira wetu. Mimi mwenyewe nimefadhaishwa sana, nimekosa hata nguvu kwa sababu nimeiandaa timu vizuri katika timu za ligi kuu ambazo baada ya likizo, katika timu za ligi kuu ambazo zimewahi kurudi kwa ajili ya maandalizi ya mwendelezo wa ligi kuu, Tabora United ilikuwa namba 1. Sisi tulirudi mapema sana, nilitoa likizo ya siku 6 tu. Kwa hiyo baada ya siku 6 timu nzima ilirudi na moja kwa moja walienda kambini, tena niliwapeleka Shinyanga kwa ajili ya kwenda kujiandaa. So yaliyotokea nafahamu kwamba ni football. Kwa hiyo lakini nisiwe muongo, niseme kabisa kwamba nimefadhaika sana, imeniuma, lakini najua kabisa kwamba timu yangu ina professional wa kutosha. Kwa yaliyotokea watajiandaa na tunajiandaa vizuri kwa mchezo dhidi ya Namungo kwa lengo la kufanya vizuri. Kwa hiyo radhi ziende kwa mashabiki wetu kindakindaki ambao walikuwa wachache kwenye uwanja na walijitokeza, lakini siku ya mwisho tukawa tumepoteza. Kwa hiyo niseme tu kwamba waendelee kutuunga mkono na sisi tutabadilisha matokeo kwa mchezo unaokuja.
CEO walionekana wachezaji wale wapya mwanzoni walipasha, lakini baadaye wakatolewa. Kuna jambo gani? Kwa sababu imebaki kama tunajiuliza hivi.
Palitokea changamoto ya kwenye system. Kila kitu kilikuwa tayari, so mwalimu akashauri kwamba asingependa kufanya vitu kwa kubahatisha. Kwa hiyo akaniomba kwamba embu tuwaache kwa kuwa kikosi kina wachezaji wengi, basi isionekane kama vile tuna haraka. Na sisi tukakubaliana naye kwa sababu hawa ni wachezaji wapya, na mimi nilikuwa nafahamu kabisa kwamba haikuwa na ulazima wa kucheza mchezo wa kwanza. Wangeweza kuingia mchezo wa pili kwa sababu kwa mfano Emerton ambaye ametoka Sunshine ya Nigeria ana wiki moja tu tangia amefika, na Patrick Anifumu yeye naye pia ana wiki moja na nusu tangia amefika kutoka Rangers, Forest Rangers ya Zambia. Kwa hiyo mwalimu aliona kwamba basi ngoja aendelee na kikosi chake kwa sababu aliona kwamba pamoja alikuwa anataka kuwatumia, lakini hakuwa anataka kuwaanzisha. Alitaka tu waione ligi ya Tanzania ilivyo kwa ukaribu ili waweze kutumika katika mchezo unaokuja wa Namungo. Kwa hiyo tukakubaliana naye na tukaamua kufanya. Kwa hiyo ilikuwa ni tactical decision na mimi nilimuunga mkono.
Hapo mwanzo umesema kwenye system, maanake kulikuwa kuna shida ya leseni zao, ruksa ya kucheza.
Hapakuwa na shida, walipata vibali vya kuishi, lakini kukatokea changamoto ya kuwahisha leseni zao kwa ajili ya kuja kushiriki mchezo huu. So hata vilipokuwa kwamba tunakaribia kuvipata, mwalimu akashauri kwamba basi tuendelee tu kwa sababu kila kitu kiko sawa. Yeye lengo lake ilikuwa wasianze, ilikuwa tu kwamba wakae waone kitu kinachoendelea. Kwa hiyo akaona kwamba basi aendelee na wachezaji ambao alikuwa nao.
Licha hao wanne wa kucheza CEO, lakini hii wachezaji wengi ndo hao hao ambao ulianza nao msimu na wameonyesha uwezo mkubwa, na hata jana tulivyozungumza walikuwa na imani nao. Ni sehemu gani ambayo hata wewe ni mtu wa mpira uliona kwamba mmepotea?
Tulianza na tempo mbaya sana. Tulianza nyuma. Unapoanza nyuma kwa timu unaocheza nao kama Simba, very experienced team, wanaweza wakakuadhibu kwa makosa ambayo unayaanzisha nyuma.
Unapoanza nyuma unatakiwa uwe smart mara 100 ili usipoteze mipira, usiharibu mipira. Na sisi pamoja na kuanza nyuma tulianza kufanya hayo makosa. Lakini pia set pieces, goli mbili, set pieces za wazi, free header, watu wanaruka wana score, na ni vitu ambavyo mwalimu alikuwa anavifanyia kazi. Kwa hiyo ni makosa ambayo niseme kabisa kwamba kwa mechi takribani 10 hajawahi kutokea. Lakini
hauna wasiwasi na lolote kwa sababu wachezaji wako tena wa nyuma wamecheza chini ya kiwango, tena wale ambao watu wameshangaa, wamejiuliza mbona hawa watu wako hivyo.
Mimi niseme tu kwamba mimi nimeumia, hiyo ni moja, nimeumia sana, lakini naona kabisa kwamba ni football, ni game yetu ya kwanza ya kimashindano baada ya kupumzika kipindi kirefu. Ni kweli tumecheza na Stendi, ni kweli tumecheza na Tembo, ni kweli tulikuwa tuna baadhi ya vimechi mechi vidogo, lakini unapokuja katika competitive game inakuwa ni story tofauti. Kwa hiyo natambua huu ni mchezo wa kwanza wa kimashindano, kwa hiyo najua tu kwamba it's a football, na nitakaa na vijana, nitawapa moyo kwa sababu mchezo unaofuata ni mchezo muhimu sana wa alama tatu wa nyumbani. Huu ndo mchezo wa kwanza tunapoteza kwa takribani miaka 2. Kwa hiyo tumevunja rekodi yetu wenyewe, ni kitu ambacho kimeniuma, lakini tutajiandaa tena kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Shukrani sio. Baadaye basi. Niko pale.
Umeniambia pale.